Kwa majina anaitwa Paulo Jacobo Masanja, nafanya kazi na shirika la Savia Development Society kama mratibu miradi, na niko hapa kwa ajili ya kuelezea namna ambavyo mradi wa utunzaji wa mazingira na kulinda urithi wetu wa asili unavyotekelezwa na taasisi ya UDESO. Kimsingi kwanza mradi huu ni mwendelezo wa mradi wa programu moja ambayo tulishaianza hapo awali ya uanzishaji wa kitalu cha miti ambacho tumefanya na WMA Kibaoni, ambao wao tumewatengenezea kitalu cha miche, wanazalisha miche kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yameathirika na shughuli za kibinadamu, lakini pia wanagawa kwenye jamii kama moja ya juhudi za kurudisha mazingira yetu katika hali ilivyokuwa mwanzoni. Hivyo wanagawa miti mbalimbali tukisaidiana nao, ikiwepo matunda, vivuli na hata ile miti ya asili ambao wanaamini wao inasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini mpango wao pia ni kuendelea kupanda ile miti kwenye vyanzo vya maji ambavyo tayari tumeshabainisha tutapanda kwenye kingo za mto Msadia, lakini pia kwenye chanzo cha maji cha Wamweru, ambapo sasa programu ya pili ya ufugaji wa nyuki ndo inalenga kwenda kufanya kazi mazingira yale pale. Kwa hiyo tuna hii programu ya kwanza ya uanzishaji wa kitalu cha miti na programu ya pili ni ufugaji wa nyuki, ambayo leo hii ndo tunahitimisha mafunzo kwa ajili ya jumuiya ya watumia maji ambao ndo kundi lengwa kwa ajili ya mradi huu wa ufugaji wa nyuki. Mradi utatekelezwa na UDESO kwa kushirikiana na jumuiya ya watumia maji, na tumelenga kuwapatia mizinga 130 kama chanzo cha kuanza huo ufugaji wa nyuki, ambapo wamepata mafunzo hapa. Baada ya haya mafunzo sasa sisi tunaenda kuanza shughuli ya utengenezaji wa mizinga kwa ajili ya kuwapatia wakiwa tayari wameshapata mafunzo namna ya kuiweka, namna ya kuisimamia. Hivyo basi tunategemea kwamba si kundi tu hilo dogo la jumuiya ya watumia maji ambao wanapatikana katika kijiji cha Mirumba, lakini pia jamii inayozunguka eneo lile. Tukumbuke kwamba katika eneo lile wapo pia wazee wa kimila ambao wanafanya shughuli zao pale za matambiko na nini. Kwa hiyo nao ni moja ya watunzaji wa mazingira wa kile chanzo cha maji. Hivyo tutawaunganisha ili kutengeneza chain moja ambayo itasababisha ule msitu au kile chanzo cha maji pale kiweze kuendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya haya mafunzo na baada ya kukamilisha zoezi sasa la uchongaji wa mizinga na kuwakabidhi, shughuli itaenda kuanza mara moja, na tunategemea kwamba mazao yatokanayo na ufugaji wa nyuki yanufaishe wananchi zaidi ya 10,000 ambao wapo katika kijiji cha Mirumba.
Jina naitwa Mohamed Selemani Bewa, nimetokea kijiji cha Mirumba. Niko hapa kwa ajili ya mafunzo hasa kwa ufugaji wa nyuki. Kwa mimi zoezi zima na semina kwa ujumla nimelipokea vizuri na ni nzuri sana. Tangu mwanzo wa zoezi kuanzia jana mpaka leo nimelishiba, lakini jukumu langu sasa ni kwenda kulifanyia kazi, kwanza kuhifadhi mazingira, na baada ya kuhifadhi mazingira hayo nitaweka utaratibu wa kufuga nyuki ili pengine ufugaji ule wa miti na upandaji ule wa miti na mazingira kwa ujumla yaheshimiwe kupitia nyuki. Lakini nyuki nitapata faida mojawapo, kwanza nimeziona, kwa nitapata nta, nitapata mishumaa, nitapata asali, nitapata chakula, pia nitapata. Kabla ya mafunzo haya, changamoto zilizokuwa nazipitia, kwanza nilikuwa siwathamini nyuki. Nilikuwa najua kabisa kwamba nyuki ni vitu vya kawaida ambavyo pengine ni adui wa binadamu, lakini kumbe nyuki ana faida sana kwa mwanadamu. Kwa changamoto nilizokuwa nazipitia ndo hizo ambazo naenda kuzitibu sasa kwa vitendo.
Kwa majina anaitwa Filipo Abel Bukuku. Nimehudhuria katika mafunzo ya uwezeshaji wa ufugaji nyuki ambapo tumejifunza ndani ya siku 2, ambapo tumejifunza mambo mengi aina ya nyuki na nini na ufugaji pia wa nyuki kwa maana ya kibiashara. Na kitu cha msingi nilichogundua hapa ni kwamba tumekuwa tukiishi kwamba tunaona kwamba ufugaji wa nyuki hauna faida, lakini Namna nilivyojifunza, nimegundua kwamba ufugaji wa nyuki una faida kubwa sana ambao unaweza ukatuletea kipato kuanzia mwananchi wa chini mpaka wa juu. Kwa hiyo sasa hivi unajua, ukiwa makini utagundua kwamba watu wengi hawaoni faida ya ufugaji wa nyuki. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu pia hawajapata ile elimu ya nini ya kutosha. Lakini kwa leo tuliozoea kwenye mafunzo tuliopata elimu, tumegundua kwamba ufugaji wa nyuki una faida kubwa sana. Ushauri wangu kwa watu wote ambao wanaishi, ukiwekeza katika asali, ufugaji wa nyuki, yani ukapata asali, maana yake wewe uwe na uhakika kwamba hali yako ya kiuchumi itafanyaje, itainuka. Ndio maana kuna mimi huwa nasemaga beekeeping for tourism. Wakati fulani hata masuala ya utalii, mtu akifuga nyuki, masuala ya utalii yanaingia hapo. Ndio maana katika mafunzo haya tumejifunza kwamba maeneo yale ambayo yanafugwa nyuki yanakuwa ni maeneo ambayo yanalindwa, na kiwa yanalindwa maana pale maeneo yale ni ya usalama na yanafaa kwa nini? Kwa utalii. Kwa hiyo
Jina naitwa Elia Henry Maenge, ni mwakilishi kutoka Chuo cha Kilimo SUA kampasi ya Mizengo Pinda. Kwa ipo fursa kubwa sana katika kujifunza masuala ya ufugaji nyuki, maana ina faida nyingi nyingi sana, faida za kiuchumi, pia ina faida ya kimazingira, pia ina faida katika jamii. Mfano wa faida ambazo zinapatikana kutokana na ufugaji nyuki ni kwamba ufugaji nyuki hauhitaji kuchukua muda mrefu ili kuweza kujipatia matunda yake au kuzalisha mazao yake kama asali. Inachukua takriban miezi 4, 5 hadi 6 ili kuweza kupata mazao ya nyuki kama asali. Pia haihitaji mtaji mkubwa sana kuweza kuanzisha masuala mazima ya ufugaji nyuki. Pia ukiachana na hivyo, inakuwa inaleta faida nyingi katika mazingira, ni kwa sababu viumbe hao wadogo nyuki tunaona wana umuhimu mkubwa sana katika kuchavusha mimea, ambayo kupitia uchavushaji wa mimea hiyo inaleta ongezeko la ubora wa mazao kama vile alizeti na kadhalika. Sababu 75% ya mazao ambayo yanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania ni mazao ambayo yanachavushwa na huyu mdudu nyuki.